Yani mama mengi amevumilia, we yani mama nguzo kwenye dunia, we yani mama nikikumbuka nalia, aliyempa mimba amemkimbia, kwa tabu sana akavumilia. Mungu si Asumani, mama kajifungua, mikono yake ilikuwa bembea, kifua chake kilikuwa kitanda, na nguo zake zilikuwa zako, maziwa yake alikuwa chakula chako. Eti leo una wowowo unamdharau mama. Sasa mimi nishamfuata na nikamwelekeza, nisha posti mpaka kwenye simu nikamwelekeza acha kutumia nyimbo zangu. Unanielewa? Alafu unajiita king unatumia nyimbo zangu. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, sio mara ya nne, sio mara ya tano. Mwisho juzi kwenye show ya Alikiba Zanzibar, kapanda naimba, kila ninachokimbilia na yeye naimba. Sasa nifanyeje? Si unanielewa? So mimi nimeamua tu kukaa kimya. Kama nilishamwambia yaani aache kutumia nyimbo zangu, alafu yeye anaendelea. Mwisho wa siku mimi ninachokiona nitachukua sheria mkononi na kitu ambacho hakiruhusiwi.
Sikia. Oya, nipe ya mapiano changanya kinanda. Chiziboti acha shuka toka kwa kitanda. Unakumbuka chura alokuacha unayempenda. Kisa huna kitu akakuacha akaenda. Mwanangu tafuta hela chura watakuja. Acha inyeshe tujue panapovuja. Sio Dar es Salaam Arusha taunguja. Nani kifungwa dundo wanangu watakuja. Hivi kwa mfano, hivi kwa mfano. Ushawahi fanya go ukapata go, maumivu hayana mfano. Oya, ushawahi toa kisa tu dawa ya be Uswahilini sheria mtume amekufa kisa mane.
First of all, kwanza hongera kwa show ambayo umefanya siku ya leo na mazingira ya show kwa mkoa wa Arusha kwa siku ya leo unayonaje?
Always ni always, kwa sababu mimi kwanza hii ni safari yangu kama ya tatu kama sikosei. Ya kwanza ilikuja kwenye ile siku ya pale chuoni, ya pili nikaja ile sherehe ya wanawake duniani, ya pili ni hii siku ya vyakula, utalii wa chakula I mean. So nazidi kuvutia na mazingira ya huku kwa sababu yako natural sana na yapo kitofauti sana. So natamani kuwepo kuendelea kuja sana huku, nikipata oda nitafarijika sana kwa sababu navutia na mazingira ya Arusha. Na pia vijana wamepata show ambayo walikuwa wanastahili, mpaka nashuka nilikuwa nataka tu niendelee kufanya show kwa sababu vijana wanatakaga vibe, na mimi kama mnavyojua nikipandaga jukwani sinaga mchezo kabisa na jukwaa kwa sababu jukwaa ndo maisha yangu. Yes.
Bana, interview ya juzi ambayo Dogo Patten alipata shavu kwa Zuchu, Zuchu alimwambia aje wakimbize kama BAROBARO MC.
Ndio.
Kwa upande wako uliposikia ile alivyokuwa umekutaja, ulijisikiaje?
Kwanza kikubwa ambacho kitu watu hawajui, mimi ni mtu ambaye nimemweka Mungu katika maisha yangu. So yule dogo kabla hata hajasapotiwa na Zuchu, mimi nilikuwa niko naye. Alivyotengwa tu na wale vijana wale, mimi nilikuwa niko naye. Kwa hata kwenye show zangu nilikuwa naenda naye, nikawa namwambia mdogo wangu, siku zote usimtegemee binadamu, mtegemee Mungu kwa sababu Mungu ndo final wa maisha yako. Akanipigia tena simu, brother bwana, kuna watu watakunisaini, naomba unishauri vipi hao watu? Kwamba ni wewe sasa, mimi sikushauri ukosaini, lakini kama akili yako na moyo wako unataka ukasaini, nenda kasaini, lakini mimi siwezi kukufanya, siwezi kukuruhusu kwa sababu najua kuna watu ambao walishaenda kusaini, matatizo ambayo ameyakuta umeyaona. Kwa hiyo kama naona nataka kuingia kwenye huo mkumbo, nenda, siwezi kukuziwia, lakini mimi binafsi kwa upeo wangu wa akili na hapa nilipofikia siwezi kuruhusu. Tuendelee kukomaa hivi hivi mdogo mdogo, maisha mengine yaendelee. So juzi niliposikia ile katoa ile clip, Zuchu kapenda alichokifanya na Zuchu kapitia nacho kamwahidi collab.
Ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila pande sio kwamba nauza mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robari afande nimesingiziwa. Mama afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana minaiba afande. Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana.
Kafurahi sana mimi, nikafurahi sana kwa sababu kama ikiwa kitu kizuri. So baada ya Zuchu kupenda ile nyimbo ya Dogo Patten na akamwahidi kwamba atampa collab, nikaona kabisa yale yanatimia ambayo alikuwa anamuahidi kwamba wakati wa Mungu ni sahihi sana na tukimwamini Mungu kila kitu kinawezekana. So alipoenda kwenye interview pia ikapigwa simu moja kwa moja kwa Zuchu, Kaongea naye Dogo Paten, nilipoongea naye akamwambia kwamba uje kutusumbua baadaye kwenye mafestival kama akina Barobaro. I know, I hope kwamba anajua nini nakifanya, kwa sababu kutolewa mfano na mtu mkubwa kama yule sio kitu kidogo kama unavyojua. So mimi mwenyewe nimelipokea kwa ukubwa sana, na yote kwa sababu nafanya vitu vya tofauti na vitu vikubwa sana. So I'm so happy, more than happy. So hivyo tu I think.
Bana, tumeona Dulla Makabila anatumia nyimbo yako ya mama kwenye show zake. Je, kuna makubaliano yoyote kati yako na Dulla Makabila?
Mimi mpaka nishachoka. Mimi nimemwachia, nimempa tu yote yote, achukue. Kwa sababu mwisho wa siku mtu unamkanya, mtu mzima anajielewa. Wewe nikwambia acha iko usifanye. Ulipokuwa muelewa hapo uliambiwa umeacha, ukaenda kufuata maelekezo, umekuja kufanya, si ndio? Ungekuwa sio muelewa ungeendelea kufanya, si ndio? Watu wangetumia nguvu kukutoa hapa, interview isingeendelea. Lakini alipokuja hapa yule mlinzi akamwambia bwana usishuti bila kupewa maelekezo, na ili otherwise nenda kaongee nao au kama tutumia simu. Umefuata maelekezo, vitu vyote vimeshaenda sawa. Sasa yule mimi nishamfuata na nikamuelekeza, nisha post mpaka kwenye simu nikamuelekeza acha kutumia nyimbo zangu. Unanielewa? Alafu unajiita king unatumia nyimbo zangu. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, sio mara ya nne, sio mara ya tano. Mwisho juzi kwenye show ya Alikiba Zanzibar, kapanda naimba, kila ninachokimwambia na yeye naimba. Sasa nifanyeje? Si unanielewa? So mimi nimeamua tu kukaa kimya. Kama nilishamwambia yaani aache kutumia nyimbo zangu, alafu yeye anaendelea. Mwisho wa siku mimi ninachokiona nitachukua sheria mkononi na kitu ambacho hakiruhusiwi kutokana na sheria zetu za Kitanzania. Kitachofuata tuje tukalomena, kwa sababu mwisho wa siku mimi nishatoa onyo mara kibao kumwambia aache, mbona ana nyimbo nyingi tu. Zingine mpaka zimempa tunzo, aimbe hizo ambazo zimempa tunzo, sio aimbe nyimbo za watu. Hilo tu.
Tupe kidogo nyimbo ya kilio chako kwa shabiki wako kutazama kwa mara ya kwanza, nyimbo ya mama.
Wale wanompenda mama bwana piga kelele kidogo. Mimi sijasikia, twende kofi moja we kwa mama yake. Oh, makofi mawili kama unajikubali. Oh, makofi matatu kwa wana Arusha. Piga makofi mengi talalala. Yani mama menga amevumilia. We yani mama nguzo kwenye dunia. We yani mama nikikumbuka nalia. Aliyempa mimba amemkimbia. Kwa tabu sana akavumilia. Mungu si Asumani, mama kajifungua. Mikono yake ilikuwa bembea, kifua chake kilikuwa kitanda, na nguo zake zilikuwa zako, maziwa yake alikuwa chakula chako. Eti leo una wowowo unamdharau mama. Hivyo tu.
Bana, za ndani kabisa tumesikia unataka kununua gari jipya mwanangu. Una chuma? Hiyo unataka kuongeza chuma mwanangu. Hem, tupe exclusive kuhusiana na kuongeza gari lingine.
Hicho ni unajua kwa msanii, magari kwa msanii ni kitu cha kawaida tu. Unajua mimi nimetokea maisha magumu sana. Either way mimi nimetokea kwenye maisha magumu yasiyoelezeka, na nishawahi kutoka Dar, ni kwanza sio Dar, nishawahi kutoka Tanga mpaka Dar kwa bodaboda. Bado msanii hivyo na nafanya vitu vizuri. Si unanielewa? Niko mimi na DJ wangu na begi la nguo nyuma. Wanetona wanajua tu wanaishia pale. Lakini kwa sababu nilikosa usafiri wa kupanda nikapanda bodaboda. Sasa ile tu hasira kupanda bodaboda kuanzia Tanga mpaka Dar nikasema sio kweli. Kidogo nilichobarikiwa nacho nikanunua ndinga ya kwanza na promise nanunua ndinga nyingine ambayo ni kubwa. Stay tuned to powerful God, I'm here.
Bana, unafanya vizuri kwenye show za serikali mwanangu.
Ndio.
Tukiangalia kwenye upande wa song una nyimbo chache sana. Kipi ambacho kilikupa nafasi kwenye show za serikali nyingi, maana unasumbua sana?
Na hicho ndo ambacho kinawaumiza watu. Sasa utalia na Mungu wako, akupe hit song usipate show, au akupe show usipate hit song. Hiyo akilini mwako ukunkishwa. Siku zote muombe Mungu ambacho kitawashangaza watu katika maisha yako na wasiweze kufanya hata kama wakikufuata. Kwa sababu mimi nilikuwa nalia na Mungu wangu kwamba Mungu nipe tu kitu cha unique, kitu cha peke yangu. Si unanielewa? Kwa hiyo hicho cho ambacho mimi ninacho na ndio ambacho kinawachanganya watu, mimi kutokuwa na hit song, lakini ndio msanii ambaye naongoza kufanya show usiku na mchana, zingine za serikali na zingine za uraiani. Si unanielewa? Si
Ndio. Cha kuwashauri wasanii wa Singeli?
watunge nyimbo zenye maudhui, wafanye vizuri, tuache kuchop chop. Unajua wasanii wa Singeli sasa tushakuwa too much kwa kule da, nyimbo ikitrendi tu inabadilishwa tu tempo, mtu anaimba kwenye upande wa Singeli. Singeli ishakuwa biashara, Singeli ishakuwa muziki wa taifa. Tufanye muziki mzuri kwa sababu sasa ndio muziki ambao una trend duniani na Tanzania kwa ujumla.
Sasa kama wasanii wenzangu ambao tutafanya muziki wa singeli, tujitahidi kufanya vitu vya tofauti. Na mimi nakwambieni muziki huu hauna mwenyewe, ustar hauna mwenyewe. Wewe unaniangalia, unanisikiza, kama unafanya singeli, jitahidi kupambana tu, fanya nyimbo usiku na mchana, na kweli kesho unakuwa star. Mfano haya kina Dogo Pattern, Sergeant, Dogo Jeti, sijui J Combat, TikTok tu imewatoa. Wewe nani ulishindwa kutoka bwana? Hivyo tu.